Kwa wanaume, hizi ni deal breakers nne ambazo wanawake wengi hawazipendi. Sijui tunaelewana guys. Wanawake wengi hawavutiwi na hivi vitu vinne, kwao ni big red flag. Sijui tunaelewana, big no. Kitu cha kwanza ni unywaji wa pombe kupita kiasi. Ni kitu ambacho wanawake wengi hawakipendi and nobody talk about this. Wanawake wengi hawapendi wanaume ambao wanakunywa pombe kupita kiasi, na kwa wanaume kunywa pombe kupita kiasi inadhihirisha kabisa wewe unakuwa una stress. Okay, tunahamia kwenye njia ya pili. Kitu cha pili ni uvutaji wa sigara kupita kiasi. Sijui ni sigara, sijui ni mirungi, whatever the case. Excess. Ukitumia sana kinamkwaza yule mwanamke. Utakuta yule mwanamke anavumilia haya yote kwa sababu hana msaada nyumbani kwao, hana namna, umri umeenda, hana muonekano. Yaani ni soni, anakuwa like sijui tu kwa tu nimvumilie hivyo, lakini deep down hapendezwi na hiyo tabia. Sijui tunaelewana guys. Na kitu cha tatu ni masuala ya mawasiliano. Jamani, mwanamke, mawasiliano na mahusiano ni pete na kidole. Sijui tunaelewana guys? Ni vitu ambavyo mwanamke anapenda mawasiliano. Anaonyesha kwamba usipowasiliana na yeye kwake inaonyesha kwamba umemtenga tayari, wewe una mtu mwingine tayari, wewe kuna mtu unawasiliana naye, sio yeye tena. Kwa ni kitu ambacho kitaanza kumjengea mawazo mengine kichwani. Sijui tunaelewana wanaume. Kwa jaribu sana ku maintain mawasiliano yako. Hata kama unaenda sehemu ambayo unajua hapa sitakuwa na uwezo wa kuwasiliana naye, mwambie. Yaani ajue kabisa ananijali ndio maana ameniambia kitu fulani. Sijui tunaelewana guys? Na kitu cha tano na cha mwisho ni muda. Jitahidi sana mwanaume kuwa busy unavyojua wewe, lakini mtengee mwanamke wako muda. Msikilize. Mwache aongee, iwe ni umbea, iwe ni nini, whatever the, mwache aongee, yani mwache tu aongee. Msikilize, kikufurahishe, kisikufurahishe, just support. Mhm. Okay? Kama ni sehemu ya kucheka cheka, move on. Yaani huwezi ukasema kila kitu kitakuwa perfect, lakini hivyo vitu vinne, sijui vitano vitakusaidia sana kwenye namna ya kumaintain kuishi na huyo mwanamke wako. Sijui tunaelewana guys? Yes, that is it about today.